Kilio cha wakazi wa kijiji cha Ninde ni kuhakikisha ongezeko la vifo vya watoto na kina mama wajawazito linapungua kama wanavyoeleza.
Mpaka mtu aje wafanye mchango, mama huko nguvu zinaisha. Hatimaye wanapochukua huyo mama kumpeleka sehemu ya Kilando, kama kituo cha afya Kilando kule, mpaka wamsoze au kwa mashine, mama anakuwa ameshachoka. Wanamfikisha kituo cha afya Kilando, mama amechoka, aidha mtoto tumboni amechoka, mama anakufa.
Na kutoka hapa paka Kilando ni kilomita 60, kutoka hapa paka Wampembe ni kilomita 60. Kwa hiyo ndio sababu iliyotupelekea kuanza kujenga kituo hiki, kwamba angalau basi tukishakamilisha tuokoe vifo vya kina mama na watoto.
Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa kijiji cha Ninde ndugu Robert Changala, anasema kuwa hapo awali walianza kujenga kituo hicho kwa jitihada za wananchi hadi kufikia usawa wa rinta.
Kituo cha afya kwa hatua ya kwanza kwa maana ya OPD ya huduma ya nje na kuingia na kutoka imeshakamilika. Hivyo wananchi wa Ninde kwa kuanza walianza kuanzia msingi mpaka linta. Tunashukuru serikali kuu kwa kuliona hili kipindi cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli akatuletea milioni 200. Milioni 200 tumekwenda kuwajibika nazo na ndizo zimekamilisha kwa maana ya OPD kwa hatua ya kwanza. Lakini pia nishukuru kwamba tunaiomba serikali sasa kwa Mama Samia aliyebaki hapa kama rais wetu kwamba tunaomba milioni 300 au milioni 400 kabisa ili kukamilisha majengo yaliyosalia ili kikamilike jengo la kituo cha afya.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi William Mwakalambile amesema kuwa zipo sababu mbalimbali zinazopelekea kutokutumika kwa kituo hicho, ikiwa na pamoja na kukidhi vigezo vya kiwizara, huku halmashauri ikiwa na mpango mkakati wa kutenga fedha kwenye bajeti ya mapato ya ndani ili kupata fedha kukamilisha majengo ya kituo hicho.
Swala la kituo cha afya Ninde ni kwamba ni kweli serikali pale iliwekeza shilingi milioni 200 na pia wananchi waliweza kujitolea pale kwa ajili ya ujenzi, na mpaka sasa hivi bado hakijaanza kutumika kile kituo cha afya. Kubwa zaidi, sababu ya msingi ambayo imefanya kwamba kisitumike ni pamoja na kukidhi vile vigezo vya kiwizara, kwa sababu wenzetu wa Wizara ya Afya wana taratibu zao au wana vigezo vyao wanavyovitumia ili kituo cha afya au zahanati iweze kuanza kutumika. Lakini hii haitoshi. Sisi mpango wetu kama halmashauri ni kwamba moja, tunapaswa tuendelee kutenga kwenye bajeti za mapato ya ndani kwa ajili kuongeza majengo pale, lakini pia kuendelea kuomba serikali iweze kutupatia fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo katika kituo hicho cha afya.
Kutoka mkoani Rukwa, Peter Helatano.